Tell us more about the reproductive.
Yes, please. Yeah, as we conclude, we have what we call reproductive system. Eh?
System, yeah.
Yeah, reproductive system. This is a genital system. It's a system of internal and external sex organs. Yes, which work together to contribute towards the reproduction process. Mainly, this is all about reproductive. That's why we call it reproduction system.
System,
Altogether.
Lakini kwanza acha tupokee simu. IQRA FM, hello. IQRA FM, hello. Mwenzetu ametoweka, lakini rejea tena kabla awamu itupe kisogo.
Sorry. Yeah. Now we have two glands. We talked about them, the ovaries and the testes. To men also we have what the testes are combined with the prostate.
The prostate.
But majorly we look at the testosterone for men. That is a certain hormone which is produced within the testes. That one is good, good, good to improve on our sex drive. It boosts your sex performance. You perform as a man, not a boy. Yes, you perform well. So that testosterone hormone has to be there, manufactured well. Then with the ladies, there are two hormones which are manufactured within the reproductive system from the ovaries. There is what you call estrogen and progesterone. Estrogen is a sex hormone to ladies, and progesterone is a beauty hormone. Yes.
Thank you, Mr. Paul. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ukhti Madina Vipi?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu shehe wetu Mhubiri Ramadhan Bwana.
Shukran sana, kazi njema, mashallah, Mungu akuzidishie kheri na rehema Ikra. Na pia nampongeza sana Dr.
Amin, amin.
Paul, maelezo, ufasaha wa lugha ya Kiingereza na kipromosha barabara na maswali yanayofuata kwake.
Asante.
Amezungumza sana kuhusu moyo.
Naam.
Sasa mara nyingi kuna mtu utasikia ana moyo mdogo kuliko ule ambao unahitajika, na kuna mwingine utasikia ana moyo mkubwa kupita kiasi.
Naam.
Sasa nini inasababisha hali ya hizi nyoyo zikawa hivi? Na kipimo cha moyo kinatakiwa kiwe kivipi?
Naam.
Pili, swali la pili, kuliwahi kutokea kule Ulaya, wazungu wanavimbwanga, kuna mtu aliwahi kutiwa moyo wa nguruwe, wanaudhu billahi min dhalika.
Naam. Naam.
Sasa huyu nguruwe ambaye tunajua ni haramu, ni najis, nini madhara ya kuchapikwa moyo kama wa nguruwe? Naomba Dr. Paulo atufafanulie. Alafu swali langu la mwisho nikiondoka hewani, mara nyingi huyu moyo ukiwa na hofu, ukiwa na wasiwasi, ukiona jambo la kushtuka, huo unakwenda mbio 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 sana.
Naam.
Sasa katika sababu ambazo zinachangia mshtuko wa moyo, sababu kubwa tano ni nini? Atudondolee. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mr. Paul, natumai umemwelewa kidogo. Anauliza kuhusu moyo, the heart, what causes, kwa sababu some of us are told that some has small hearts, some Bigger hearts.
Yes, bigger hearts.
What causes that? And there is a story whereby someone was about the transplant.
The transplant.
Ehe.
Okay. Yeah, at QYT, We don't do that transplant, but we look at the heart, Heart performance.
What causes that? The heart.
Yeah, it's nature to have a small heart or to have a big heart. So what we do, Yeah, it can become normal, but as we have said, the size of your hand fist should be, you just do the comparison.
It's normal. Oh.
Is it because for us we are not surgeons here, but that should be the same size. You'll get someone a bigger side with a small heart. That you'll have a lot of problems to that. You are small, the heart is big, so it has to be minimal. But now, what causes that? It's a lot of things. Today we have looked at the systems.
System.
Could be maybe a certain system which are affected the other system. So the best remedy for my brother, just come to QYT. Yeah, tell your friend to come to QYT. We do a body full checkup.
Checkup.
Then we identify why is it small, because these Chinese are good. Our medicine is pure herbal. We will give you a treatment for that For that, with the time, the heart becomes normal.
Okay.
Yes.
Thank you very much.
You are welcome.
Our time.
The time is almost running, but almost this is very important with the ladies. Just like 1 minute.
Yeah.
We have designed a good product for ladies. It is called Ovary Care.
Okay.
Ovary Care, this product is formulated using 13 special herbs which are especially excellent for women's overall well-being. So it's very nice to nurture you as a lady. It's anti-aging. It will balance your reproductive system. Then it comes back to the matiti. Also, they become so firm and tight. So you look nice. If you are 60 years and you consume this Ovary Care, after a period of 3 months, you'll be younger, like 14 and a half years.
Okay.
And women will want ladies which are still younger. So use this Ovary Care capsules. It's designed for ladies to nurture your reproductive system. Yes.
Thank you very much, Mr.
Welcome.
Paul. Natumai hadi kufikia sasa umefahamu kuhusu your body system. Mr. Paul amewajibika kueleza hatua kwa hatua, na nasaha kuu kwetu ametupa nasaha tutenge siku tuende pale QYT tufanyiwe full body check-up. Na hii full body check-up ndio utafahamu afya yako iko vipi, kwa sababu unaweza kuwa mzima, kumbe kuna kitu ambacho kitakuletea madhara na hujui, ama kuna kiungo ambacho kina shida, na ni vizuri ufike pale mapema, ugonjwa huo ugundulike mapema, kwa sababu tofauti ya QYT na hospitali zingine ni kuwa QYT wanajitahidi kujua chanzo cha huu ugonjwa ni kipi. Ukienda pale utaingizwa kwa hiyo non-linear machine, na hii non-linear machine itakagua kila kiungo chako, nerves zote, arteries, yani kila kitu, yani your whole body system. Na kuna hitaji la sisi kufahamu afya zetu ziko vipi, na wajua gonjwa likigundulika mapema, bila shaka kuna uwezekano wa nini wa gonjwa hilo kupona. Mr. Paul, final remarks.
Yeah, final remarks. Thank you so much. So this is the importance of that non-linear.
Non-linear
They might think it's these other scans we do, but this is uses what you call an infrared thermal imaging. It's non-invasive. That one, when we call it invasive, that means that we don't do any cut on you, no punching, we don't insert any instrument on you. You just sleep comfortable on the bed.
Okay.
Then, yeah, those rays will pass through, but infrared, not gamma rays. So it's very convenient, fast, sensitivity is very high, very economical, because 3,000, imagine.
Okay.
Can you get scan for that? So they can reach us on this number, 0792 088 199. Yes, please.
Thank you very much.
Welcome.
Ni wewe tutembelee QYT ambayo iko hapa South B, Milili Road, karibu na Milili Hotel. Afya ni utajiri mkubwa, hivyo basi tutenge siku tuende pale, tufanyiwe the full body checkup ili tugundue ama tufahamu afya zetu ziko vipi. Hadi juma lijalo Alhamisi kuanzia saa 4 hadi mwendo wa saa 5. Nawatakia nyote kila la heri na kuwatakia mchana mwema, na naomba Mwenyezi Mungu awape shifa wote wagonjwa na atuimarishe sote afya zetu. Zidi kujumuika nasi, kumbuka hii ni IQRA FM, idhaa iliyo tofauti inayokupenda kwa ajili yake Mwenyezi Mungu.
رسول.